Ongelea viwanda vilivyokufa na ukaenda mbele wale waliong'oa mashine au wala tusifukue kaburi, inawezekana hata hawapo. Sisi tunachotaka kufanya ni kutafuta wawekezaji wenye dhamira ya dhati ya kuirudisha Tanga kuwa mkoa wa viwanda. Basi turejeshe hapo, na mkuu wa mkoa yuko hapa, tulishapanga naye na leo tulivyoonana tu ndo tuliloanza naye. Tumeanza na hilo kwamba sasa tufate taratibu za kisheria, tuwaite, tuwaambie dhamira njema ya serikali kama bado wanatamani kufanya hivyo, maana kuna wengine wamekuja wamesema wanatamani. Kwa hiyo tunakubaliana nao mikataba mipya yenye kupimika kwa vipindi vifupi vifupi, kabla ya miezi 6 ufanye moja mbili tatu, umeshindwa, tunaachana na wewe, tunatafuta mwekezaji mwingine afanye kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tuishaanza nayo na wapo wengine mtaona wataanza siku sio nyingi. Najua timu ya msajili wa hazina ilikuwa Tanga wiki hii wakishughulikia mambo hayo hayo. Sisi kama wizara tulishamaliza kuyaandikia yote. Kwa hiyo timu ya msajili wa hazina ilikuwa inamalizia na mkuu wa mkoa. Basi wenye dhamira tuwape kwa mikataba ya muda mfupi mfupi, akishindwa baada ya miezi 6 nje tuondoke, ili tuendelee kupata wawekezaji wengine na Tanga irejee kuendelea kuwa ni mkoa wa viwanda kama ambavyo ipo siku zote. Tunalipa kodi lakini kuna cha juu, si ndio ulivyosema kakangu? Unalipa kodi alafu kuna cha juu. Kwa sheria ya fedha na kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu, kama nilivyotangulia mwanzo, hicho cha juu kimeondolewa, atalipa yule mwenye jengo lake, sio wewe mpangaji. Watu wa TRA naomba tu comply na hilo kwa sababu ni sheria. Kwa kile cha juu kitafuteni kwa yule ambaye sisi wafanyabiashara tunamlipa. Sasa mimi nimemlipa. Kwa hiyo kile cha juu unachokiita kilikuwa kinaitwa withholding tax. Ndio hiyo unapigwa wewe, yule mpangaji nini mwenye nyumba huwezi kumwambia usimpe ile kamili kamili, kwa sababu jinsi ilivyo ilitakiwa umkate. Sasa mwenye nyumba gani anakatwa na mpangaji wake jamani? Na mama akasema hilo jambo halipo, hiyo ifutwe. Nyinyi Mamlaka ya Mapato Tanzania msitubebeshe mzigo ambao sio wa kwetu sisi wafanyabiashara. Kwa kusanyeni kodi zenu kwa njia zenu, sisi wafanyabiashara tuacheni tumlipe mwenye nyumba kile tunachostahili kumlipa. Kile cha kwenu watafuteni wenye nyumba, kwa sababu mnawajua, ili wawalipe wenyewe kile asilimia 10 yenu. Ndicho ambacho serikali imepitisha kwa mwaka huu kwa sheria yetu ya fedha. Kwa hiyo hilo, ndugu zangu wafanyabiashara, limeondoka. Kulikuwa na viwanda vinne na kila kiwanda kinajitengenezea nyuzi za kwake. Tukasema hapana, tunamaliza mazungumzo na mwekezaji mmoja mkubwa anakuja kuwekeza kiwanda kikubwa cha kutengeneza nyuzi mmoja, baada ya mazingira ya uwekezaji kuboreshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mmoja, tumwezeshe pamba yote isiuzwe nje nchi, iuzwe ibaki ndani ya nchi, ili tutengeneze ajira za watoto wetu. Kwa hiyo tunaelekea kuhitimisha hilo tukiweza, kwamba serikali impatie garantii ili pamba yote ibaki, na yeye sio kwamba anapewa bure, atakuwa ananunua, lakini serikali itakuwa imeshawalipa wakulima, na mama kaamua kufanya kazi hiyo. Tumpongeze sana rais wetu. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunaandaa ajira za watoto wetu wanaotoka vyuoni, lakini tunatengeneza bidhaa zitakazouzwa nje ya nchi yetu zitakazotuletea fedha za kigeni, ambako leo tunaona dunia inalia, hakuna fedha za kigeni. Kwa hiyo tunatengeneza hayo yote ndani ya wizara yenu ya Viwanda na Biashara kwa ushirikiano na Wizara ya Fedha. Mazungumzo yanakwenda vizuri, tunakwenda kuhakikisha malighafi zote zinachakatwa ndani ya nchi yetu, tuendelee kutengeneza ajira za vijana wetu.
Tanga tuko shwari kabisa na hatutarajii kutokea aina yoyote ya misuguano huko mbeleni.
Tuna wilaya 8 na halmashauri 11, ndio mkoa wenye halmashauri nyingi nchini. Lakini huko kote kumetulia. Lakini moja kati ya sababu ya utulivu huo ni hawa watu unaowaona mbele yako leo hii. Wote hawa asilimia kubwa, kama hatujawahi kuonana ofisini mmoja mmoja, tumekutana kwenye matukio fulani fulani. Na kama nilivyosema, nyoyo zao na nyoyo yangu au nyoyo zetu hapa mkoani zimefungamana. Wao ndio wa kwanza wanaweza wakakupigia na kukwambia tuna kitu fulani tunaona kinaweza kikaleta shida, basi tunakaa pamoja na kukitengeneza. Mheshimiwa Waziri, tumeendelea kufanya mikutano mbalimbali ya wajasiriamali na majukwaa mbalimbali ya kibiashara, na kupitia kwenye mikutano hiyo ndio nikatoa ile kauli maarufu kwamba Tanga we are ready for business. Hatutakwenda kufunga milango, hatutafunga biashara za watu, wala hatutafungia akaunti za watu. There'll be nobody touches your account. Hakuna mtu atakayegusa account. Hiyo ndiyo Tanga tunayoijenga na ndiyo Tanga ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutuma kuijenga. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akituasa mara kwa mara kwamba ni muhimu kutengeneza mazingira rafiki ya kibiashara kwenye mikoa yetu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, sisi hapa Tanga tuna mazingira mazuri sana ya biashara na hakuna mtu anayefinywa wala anayesuguliwa katika biashara zake. Na nikupe commitment ya mkoa nikiwa kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali katika mkoa wa Tanga kwamba hakutatokea mtu atakayeweza kubughudhiwa katika mkoa wa Tanga. Kazi yetu kubwa, kama ambavyo hata wewe nimekusikia mara kadhaa, ni kufacilitate mazingira ya kibiashara na kutengeneza mambo mazuri mazuri ili hapa Tanga watu waendelee kunufaika kiuchumi na kibiashara.
Kuja na wafanyabiashara hapa wanataka viwanda ambavyo vimekufa hapa Tanga, wako hapa, wanataka viwanda vile vitolewe, waanze kuvifanyia kazi ili kusudi ajira zipatikane. Umetoa takwimu hapa, unaona huo mzigo wa milioni 1 na milioni 60 ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo mama, ukija kuenda hapo, naomba tuambie viwanda vingapi hapa viko free. Tunaanza kuandikisha wafanyabiashara hapa hapa kama ulivyosema, hapa hapa wako hapa. Wako wanaotaka kiwanda cha chuma wapo, wako wanaotaka kiwanda cha foma wapo, wako wanaotaka sexomeli wapo, wako wanaotaka wajue kiwanda cha CCI nini kimezuia kisifanye kazi wako. Yaani hapa mama una full swing. Kwa hiyo nafikiri utafanya hilo swala ili kusudi sasa waanze kusema wenyewe, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Tunataka wafanyabiashara wetu na wakazi wetu wa Tanga waanze kufaidi viwanda hivi ambavyo vimekufa. Baada ya kusema hayo, niseme kitu kimoja tu kwamba tangia tulivyoanza makadirio ya kodi mwezi wa tatu, tumepata vilio vingi sana kwa wafanyabiashara. Wanalia makadirio ni makubwa. Na mimi nililifanyia utafiti moja, nikamwambia wewe unalia makadirio makubwa, nipe tatizo nini? Mwaka juzi aliuza milioni 20 na laki 2 aliuza. Mwaka jana hiyo kodi ya milioni 20 alilipa 320,000. Mwaka jana ameuza milioni 31, amepigwa kodi milioni 1 na elfu 93 mara 200. Kwa hiyo kuna matatizo mengi ya wafanyabiashara wanalalamika.
Kwa watumishi ambao wanalipwa kutokana na kodi zetu sisi, wanalipwa kutokana na biashara zetu sisi. Mfumo huu, nianze moja kwa moja, nianzie TRA. TRA kwa mfano, kwenye wilaya Muheza kumekuwa kidogo hakuko vizuri. Kumekuwa hakuko vizuri kwa sababu kuna makadirio yanafanyika hata kama wewe mwenyewe haupo, unafanyiwa makadirio.
Wakati sio sera na makubaliano na ya biashara inavyotaka. Tukae chini ujue mimi naingiza vipi, napata vipi, na wewe uangalie kwamba je, hichi huyu ni kitu ninachotaka alimkadirie kinaendana na biashara yake. Kwa hiyo kwenye wilaya ya Muheza hicho kitu hakipo. Yaani wewe unaweza ukaja ukaambiwa umekadiriwa milioni 2 kwa mwaka huu utalipa. Hivyo vitu viko wazi wilaya ya Muheza. Kwa hiyo kwa sababu sisi lengo letu ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Wewe unapopangiwa kazi, njoo ufanye kazi wilayani, alafu unapotia ugumu kwenye serikali unasababisha ugumu unakuja kumwekea rais pale wakati unapofika rais anapohitaji kuzungumza na wananchi, kupata kero, kupata kujua matatizo ya wananchi, kuwasaidia wananchi. Wewe kwa sababu ushaweka ugumu, rais ataonekana hana maana yoyote. Lakini kama utatumwa nenda kafanye kazi, ukafanya kazi kwa weledi, kwa hekima na busara, basi rais itakuwa anazidi kufagiliwa kila atakapokuwa anapita. Lakini wewe ukishatia ugumu tu, basi unaharibu ule mfumo ambao rais ameuweka. Kuna muda mwingine analaumiwa mama, kumbe sio mama, ni watu wa chini. Sasa ile ni shida, kwa sababu mkuu wa mkoa yupo ananisikia. Sisi watu wa Muheza, mahusiano yetu na ya wafanyabiashara, mahusiano yetu sisi wafanyabiashara na serikali ya Muheza sio mazuri, kwa sababu hatuna ushirikishwaji kwenye mambo mbalimbali ambayo yanafanyika.